Yaripua ndege ya Urusi. Habari tulizo nazo ni kwamba Ukraine imeripua ndege ya Urusi katika anga la Urusi katika jiji la Belgorod. Mwanahabari wetu kutoka nchini Urusi ametuhabarisha kwamba ndege hiyo ilikuwa ikiruka kutoka Urusi kuelekea mpakani mwa Urusi na Ukraine katika jiji liitwalo Belgorod. Belgorod ni jiji la Urusi lililo katika mpaka na Ukraine. Mji huo umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na Urusi, na Ukraine. Zaidi ya mara 7 tumepokea taarifa za mji huo kushambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani na makombora toka Ukraine. Sasa kilichotokea ni kwamba taarifa kutoka Urusi ni kwamba yalikuwepo makubaliano ya kubadilishana wafungwa kati ya Urusi na Ukraine. Katika makubaliano hayo ilibidi wafungwa 65 wa Ukraine wabadilishane na idadi iliyokubalika ya wafungwa walioshikiliwa na Ukraine ambao ni wanajeshi wa Urusi. Habari toka nchini Urusi zinasema kwamba wafungwa hao 65 waliwekwa kwenye ndege. Ndege hiyo ikaanza kupaa kuelekea katika mpaka ule. Ilipofika katika jiji la Belgorod, ghafla ilikumbwa na dhoruba kali, ikapoteza uelekeo, ikadondoka na kulipuka. Baada ya ndege hiyo kulipuka, wafungwa wote 65 waliokuwemo kwenye ile ndege walifariki dunia papo hapo. Kulingana na shirika la habari la Urusi lijulikanalo kama TASS pamoja na shirika la habari la serikali ya Urusi liitwalo RT, Russian Today. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na wafanyakazi kama 6 hivi wa Urusi. Walikuwemo pia makomando wa Urusi watatu waliokuwa wakiwasindikiza wafungwa wale. Mara baada ya tukio hilo, pametokea majibizano makali baina ya serikali ya Urusi na serikali ya Ukraine. Ukraine inadai kwamba walihisi kwamba ndege ile ilikuwa imebeba mifumo ya makombora ya S-300 kuyavusha kuyapeleka Ukraine ili yapate kuangamiza. Ndio maana walichukua uamuzi wa kuiangusha ndege ile. Wakati serikali ya Urusi ya Vladimir Putin inasema kwamba kitendo kilichofanywa na Ukraine ni dharau. Na kupitia kwa waziri wa Urusi wa mambo ya nje Lavrov, wameitisha mara moja kikao cha usalama cha Baraza la Umoja wa Mataifa kujadili kitendo kilichofanywa na wa Ukraine. Ni katika hali hiyo ndipo Zelensky, rais wa Ukraine, amejitokeza wazi wazi na kusema kwamba Urusi inachezea maisha ya wa Ukraine. Amesema kwamba mara nyingi katika mabadilishano ya wafungwa, Urusi inatoa njia sahihi itakayotumika kuwasafirisha wafungwa, inaihabarisha Kiev. Urusi inatoa aina ya usafiri utakaotumika kuwasafirisha wafungwa, inaiambia Kiev, ili pawepo na usalama katika jambo hilo.
Na Kiev imekuwa ikifanya hivyo hivyo kwa Urusi. Lakini safari hii hakuna habari zilizotolewa kutoka Urusi kuelekea Kiev, kuelekea Ukraine, kwamba wafungwa hao watasafirishwa vipi, watapitia njia gani na watatumia usafiri upi. Vita bado inaendelea. Habari za matokeo ya vita hivyo ndani ya Ukraine na ndani ya Urusi utazipata kupitia hapa hapa. Kazi yetu ni kutembelea nchini Urusi, Ukraine. Tukitoka Ukraine, Iran, Iraq na Syria. Tukitoka huko tunaenda Korea Kaskazini mpaka Korea Kusini. Bila kusahau Palestina na Lebanon. Tukijumuisha Marekani na Uingereza, tunakuletea habari za uhakika za matukio ya kweli ya mizozo, visa na mikasa inayotokea duniani. Usikose kujumuika nasi. Subscribe katika chaneli yetu hii ili upate habari zetu pindi tu tunapozipokea kutoka kwa waandishi wetu wa habari waliotapakaa dunia nzima. Usikose.